Mimi nimesumbuliwa na HIV miaka 16.
Naomba miaka 16
Lakini miaka 16.
unasumbuliwa na HIV. Aha.
Nikaanza kujiungamanisha na ile baada ya usiku, ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 2.
Aha.
Nikatumia maji na mafuta ya nyumbani. Mwezi wa 9 kuja ule wa 10 nikaja hapa nikala keki.
Ndio.
Nikarudi nyumbani nikaenda kupima. Nilivyopima nikaambiwa kumebakia mstari mmoja.
Ndio.
Nikajiungamanisha na maombi hapa, nilitoka na maji na mafuta.
Aha.
Ikawa ninatumia kila siku kutwa mara 3.
Ndio.
Basi nikaja tena hapa ule mwezi wa 10 kuja wa 11.
Aha.
Nikakanyaga mafuta. Nikaenda tena nyumbani. Kufika nyumbani nikashikwa na homa kubwa sana. Watu wakawa wanasema oho, bibi ameacha dawa huyo, wanadanganywa na Mwamposa, sasa hivi tutamzika na ukimwi wake.
Wanasema watakuzika na ukimwi wako.
Maana nimeacha dawa, nimedanganywa, nimekuja huku. Basi mimi nikaondoka nikaenda hospitali, nikapima, shetani akajiinua, nikaambiwa na sukari. Sukari hiyo imetoka 27.7.
Tuambie kilichotokea.
Kilichotokea sasa, nikatumia tena magonjwa haya mawili, maji na mafuta, na kujiungamanisha. Mwezi huu wa 11 nikaenda pima vipimo vyote, HIV sina, sina, afu sukari tena sina, imekuwa sukari 9.3.
HIV hauna?
Nimepona, namshukuru Yesu. Sina cha kutoa madhabahu hii, ila ni asante kwa Yesu.
Hauna HIV tena.
Sina mtumishi.